Karibu mtazamaji wa kutoka sekta ya kilimo. Leo UWAMWIMA wametukaribisha hapa shambani. Wao ndio wahusika wakuu, wametuleta hapa kwa ajili ya kuzungumzia swala zima la kilimo hai. Tuko Kiboje. Kama unavyoona nyuma yangu nimezungukwa na shamba ambalo linatumika kwa mazao mbalimbali ya kilimo hai, na kama unavyoyaona. Kikubwa leo tutajifunza namna gani ya kutengeneza dawa ambazo zinafukuza wadudu ambao sio rafiki kwenye swala zima la kilimo hai. Lakini tutataka kujua mengi kuhusiana na mradi ambao unasimamiwa na UWAMWIMA juu ya masuala mazima ya kilimo hai chenyewe, masuala ya uzalishaji, masuala ya masoko, lakini pia masuala ya ushawishi kuhakikisha wakulima wanajiingiza huku kwenye hiki kilimo hai. Nikukumbushe tu kuwa leo tuna mengi zaidi ya kuweza kujifunza kutokea hapa Kiboje, lakini nimekueleza kuwa kuna mradi ambao unatekelezwa. Kwa kuanza kipindi chetu kwa siku ya leo ambacho ni mahususi kabisa kutoka hapa UWAMWIMA, tunataka tukajifunze kidogo nini mradi huu unafanya wa kilimo hai kupitia UWAMWIMA. Mimi ni Johnson Daba kutokea hapa Kiboje. Nikirejea nitakupa pia mbinu za kuweza kutengeneza hii dawa ambayo tunaitengeneza kwa ajili ya kilimo hai. Karibu tuwe sote.
Kilimo hai, tetezi wa wanyonge.
Jina langu ni Hamisi Isa Mohamed, ni meneja wa mradi huu wa tunaoita Extroma, yani uwezeshaji wa wakulima wadogo wadogo katika utaratibu wa kilimo hai pamoja na masoko, vile vile na mambo ya ushawishi na utetezi katika mahitaji yao wenyewe kwa vikundi vya wakulima. Mradi huu tunaufanya pamoja na wenzetu wa Tanzania Organic Agriculture Movement TOAM, lakini pia kwa kushirikiana na wenzetu kutoka Denmark ambayo Organic Denmark. Katika mambo ambayo tunayafanya ni kushajiisha kabisa katika utaratibu wa kilimo hai. Mojawapo ni kwamba ni kutoa mafunzo kwa kupitia taasisi yetu ya UWAMWIMA kwenye ukulima wa mboga mboga, lakini vile vile na katika mazao mengine yoyote yale ambayo kimsingi ni chakula kwa binadamu, na tunachokizingatia zaidi ni usalama wa kile chakula chenyewe, na pamoja na mambo ya mazingira. Kwa hivyo miongoni mwa watu ambao tumewapatia mafunzo ni hichi kikundi hapa ambacho tunakuja leo Kiboje. Na moja katika changamoto kubwa wakulima wengi ambao walikuwa wanalizungumza wakati tunapokuwa tunakwenda kwenye kilimo hai, walikuwa wanaangalia habari ya mbolea ya kilimo hai, lakini vile vile na madawa ya kupulizia wadudu wa kilimo hai, hasa ukizingatia kwamba hali ya hewa yetu sisi hapa wadudu waharibifu wa mimea ni wengi sana. Kwa hivyo ni njia zile ambazo zinaweza zikatumika katika kutengeneza hizi dawa. Haya ni mafunzo tuliyoyapata, tuliowapatia wakulima wetu, na leo hii nafikiri tumekuja kuwatembelea hapa na kuangalia ni jinsi gani ambavyo wanaweza kutengeneza zile dawa kulingana na mafunzo ambayo tumewapa. Dawa ambazo ni salama, zinaweza zikatumika bila ya kuathiri mazingira, bila ya kuathiri usalama wa kile chakula chenyewe kinacholiwa. Na kwa kawaida rasilimali nyingi ambazo zinatumika katika utengenezaji wa madawa hii zinapatikana katika mazingira yetu. Kwa hivyo kwa njia moja au nyingine, kama mkulima ambaye yuko amejikidhi mwenyewe na kujihamasisha kabisa katika kuingia kilimo hai, basi anaweza kutengeneza dawa yeye mwenyewe na bila kutumia rasilimali pesa za kwenda kununua madukani au kitu kingine. Vitu viwili vitatu vya kuongezea anaweza kununua dukani au anaweza hata kupanda mwenyewe, lakini vitu vingi ni vitu ambavyo viko ndani ya mazingira yetu. Kwa hivyo dawa za kuulia wadudu pamoja na mbolea ambazo ziko za aina mbalimbali tunawafundisha, kwa sababu hii ni moja katika changamoto. Lakini pia mradi unawafundisha wakulima jinsi ya kuweka mipango kazi ili kuangalia uwezekano wa kuwa kilimo chao kiwe na tija, matumizi yake matumia kiasi gani, mauzo yake yatakuwa kiasi gani, na zao gani ambalo linamtoa zaidi katika shughuli zake za kilimo.
Na michungwa wewe na mananasi.
Namna hizo ndo dondoo fupi kutoka Umoja wa Wakulima wa Mboga Mboga na Matunda UWAMWIMA. Vizuri kabisa, Mzee Hamisi ametueleza, na leo nimekwambia tuko hapa Kiboje. Kama unavyoona mbele yangu hapa, shughuli mbalimbali zinaendelea, na hapa ni matumaini yangu ni shughuli za utengenezaji wa dawa. Salamu alaykum jamani.
Wema, uzima upo?
Tunashukuru Mungu.
Naomba nipate mzungumzaji hapa. Bosi wangu nahisi wewe ndio utakuwa mzungumzaji hapa. Salamu aleikum tena.
Wa alaikum salam.
Uzima upo?
Tunashukuru Mungu.
Kabisa kabisa. Nini ambacho kinafanyika hapa? Kwanza tuanze kwa kujitambulisha. Karibu.
Mimi kwanza kwa jina naitwa Jaribu Mwinyi Hamisi. Tupo katika zoezi zima la utengenezaji wa dawa za kutumia vitu kama unavyoviona hivyo hapo.
Dawa za kilimo hai.
Dawa za kilimo hai. Tunasema dawa za mwokozi. Huyu ndo tunatengeneza ni mwokozi wenyewe.
Ukiwa unatengeneza dawa za mwokozi, nini unazingatia hasa?
Cha kuzingatia, jambo la mwanzo kupata vile vitu ambavyo vilikuwa vina uwezo wa kuweza kufukuza wale wadudu. Ambao vitu vyenyewe kwanza kuna masuala mazima ya mtunda. Mtunda tunavyojua, watu wanasema mtunda unafukuza, lakini mtunda unaua kabisa. Hata kama utaumwa na homa, basi nadhani ukinywa mtunda basi vidudu vinakufa.
Au kwa lugha nyingine tunasema mwarobaini.
Au mwarobaini, sawa sawa kabisa. Kwa hivyo moja tunatumia katika mtunda. Lakini chengine kuna wadudu wengine wanawezekana ukaweza kutumika kwa ule pale mchunga. Mboga ile tunakula. Umeona baada, lakini sisi tunatia ile pale kutokana na uchungu uliokuwa nao ule pale, basi mdudu anaporamba basi anashindwa kuendelea tena kwa kufanya lile zoezi lake alilokusudia. Lakini chengine tunachotumia hapa, kuna majani mengine haya ya tunaita kunde kunde. Umeona? Huu una harufu kali huu sana. Kwa hivyo nao kuna wadudu wanafukuzwa kwa harufu ya huu mti ambao pamoja na mti hapa tunasema mlakunguru. Huu nao vile vile kutokana na harufu yake huu, basi wale wadudu wanakuwa hawautaki. Lakini si hicho tu, kuna vitu vingine kwa mfano kama pilipili. Na tutaona kuna aina tofauti tofauti za pilipili. Zote hizo kwenda kutafuta uwasho uliokuwa mkali sana. Kwa hivyo wale wadudu wanashindwa kuzalia na zaidi kutokana na uwasho wa pilipili. Lakini si hivyo tu, kuna vitu vingine kama unavyoona vitunguu somu, kuna tangawizi. Hii yote tunatia pamoja kwa kufanya ndo mwokozi. Kwa hivyo tunapofanya vitu kama hivyo tunatwanga kimoja kimoja, alafu baadaye kidogo tayari tunatia ndani ya ndoo yetu ile pale, tunatanga chingine. Baada ya kumaliza vyote hivyo, na maana tayari tunachanganya, tunatia na maji karibuni lita 20 kutokana na ujazo wa hivi vitu vile. Maana hivyo hapo kila kitu kimo tumepima kilo moja kilo moja.
Sasa subiri, twende taratibu. Kwa mkulima ambaye anatutazama sasa hivi, anataka ajue kipi kinakuwa fasi, kinaanza kwamba bwana, tunapoanza kabisa hatua yetu ya kwanza kutengeneza dawa, tunachukua hiki tunakiweka, ili hata mtu aliyepo nyumbani, kwa sababu unakuta hivi vitu ulivyoviorodhesha hapa kwenye mazingira yetu ya kawaida tunavipata.
Tunachukua majani haya hapa. Umeona haya? Haya hapa ni majani ya mkunde kunde pamoja na mlakunguru. Nayo haya nayo tunatwanga kwa pamoja kwa kupata ile harufu kali. Tukimaliza hayo tunachanganya na majani haya hapa.
Mchunga.
Haya ni majani ya mchunga. Na hii ni mboga tunasema. Umeona eh? Tena tamu tu. Kwa hivyo nayo hii tunachanganya pamoja kwa kupata katika ule uchungu tunaokusudia. Tukitoka huko sasa tunaanza kuingia katika vitu vya hapa. Kwanza tunaingia katika hizi hapa tangawizi. Umeona eh? Tunachukua tangawizi hapa tayari tunaitwanga. Tumemaliza kuitwanga hii hapa. Tunachukua hichi hapa. Hii ni kitunguu somu. Umeona eh? Ni kitunguu somu. Lakini sasa wakati tunapofanya na hizi sasa kuna kipande kidogo cha sabuni hichi. Hichi tunatia kidogo tu.
Kwa nini mtumie sabuni?
Tunatia sabuni kutokana na sababu kuna wadudu wengine, kwa mfano wale wadudu weupe. Huwezi hata pengine usitumie chochote. Tumia mapovu tu yale. Basi wale unawaondosha wale kabisa.
Na sabuni inafaa iweje? Hii ya kipande au tutumie ya unga?
Hapana, sabuni iwe ya kipande. Kwa hivyo na hii tunapara kidogo tu ili kwa kuweza kutimiza vizuri vile vitu vyetu. Umeona eh? Tukitoka zetu hapo tunatia na hii hapa siki. Hii unawezekana ukachukua siki au ukatia ile alkoholi. Umeona eh? Tunatumia hii na kama unavyoona hii. Umeona eh? Tukashatia nayo hii sasa. Kitu cha mwisho tunachomaliza kutwanga, tunatia hichi hapa, hizi pilipili. Kama tulivyosema hizi pilipili tumeziweka katika vitu nani tofauti tofauti. Ziko wapi zile hoho hapo? Umeona hizi eh? Ziko tofauti tofauti. Kuna hizi hapa, kuna hizi hapa mwendo kasi, kuna na haya hapa makarombola. Umeona eh? Kwa hivyo hizi zote hizi tunatwanga kwa pamoja hizi nazo. Na hizi zina, yani ni pilipili zenye sifa za harufu pamoja vile vile na ukali.
Ndio maana tukazichagua hizi, zina sifa za harufu vile vile na ukali. Kwa hivyo nayo hivi tukishatia hapa tayari, tukishamaliza mchanganyiko wa vitu vyetu vyote, tunatia ndani ya chombo kimoja, tunavumbika pale kwa muda wa siku karibuni kama wiki 3, siku 21. Tukimaliza pale tunachuja kwa kitambaa kilichokuwa laini safi, tayari kwa kutumia. Dawa ile ni tayari kwa kutumia, baada tayari tunasema ishawiva kutoka hapo.
Na michungwa wewe na mananasi.
Tuambie sasa, umetupa dondoo nzuri katika maandalizi na vitu kama hivyo. Elimu hii nyinyi wakulima kutoka kwenye jumuiya ya Umoja wa Wakulima wa Mboga Mboga na Matunda UWAMWIMA imewasaidia vipi? Mlikuwa mnafanyaje huko nyuma kabla ya kupata utengenezaji wa dawa ya Mokozi?
Kwa kweli imetusaidia sana, na nataka nikwambie ukweli kabisa. Hasa mimi mwenyewe ninapotengeneza dawa kama hii nikatumia katika shamba langu, basi najiona niko huru kabisa. Yaani najiona kwa niko salama kabisa. Lakini chengine nilivyokuwa naziona zile dawa zile tulikuwa tunatumia za kemikali, ambapo naambiwa dawa inakwambia kwa muda unapopiga dawa basi kwa muda wa siku 7 hata ndani ya shamba usipite. Wachilia mbali kuchuma kitu. Ile kupita basi unaambiwa usipite. Leo ukiangalia ukipiga katika tango, tango likifika muda siku 7 lishapea. Ukiangalia ukipiga katika tungule, tungule ikifika kwa dawa siku 7 ishapea. Umeona? Sasa kwa maana hiyo inakulazimu uchume kabla ile siku iliyoandikwa mle. Umeona eh? Ina maana ili uliweze kuwahi, ukiangalia unajiua. Mimi nimefika pahala nilikuwa natumia dawa kama hizo nilizokuambia za kemikali. Lakini nilifika pahala baada ya muda nakuta nawashwa. Kila nikikaa najiona nawashwa. Sasa nilivyoanza kuacha hapa, basi tatizo la kuwashwa na mambo mengine yameniondoka kabisa. Na bado mimi mwenyewe sasa hivi nafurahikia kula kitu, najiona mimi mwenyewe nakula kitu kiko salama kabisa. Na vile vile nanusuru na wale walaji wengine.
Kwa hiyo hii kwa maelezo yako naweza nikaipiga yakiisha masaa 24 na enda shambani na chuma kitu kama kawaida.
Kwa hii hapa.
Kwa hii ya Mokozi.
Hiyo haina tatizo kabisa bwana. Hiyo haina tatizo hata kama utasema utakosha hapo hapo. Maana hivi hapa vyote hakuna kilichokuwa hakiliwi hata kimoja. Vyote hivi vinaliwa kabisa. Kwa maana hiyo hata kama utataka hapo, kama utaamua kukosha, basi pia halina tatizo. Wewe sema kosha tu kwa kuondosha ile harufu kama itakukera basi, lakini una uwezo kula pale. Lakini kwa mdudu hapo hivyo hauwezi akasogelea tena.
Na mtazamaji, moja ya viongozi kutokea hapa Kiboje akitujaribu kutupa namna gani dawa hii ya Mokozi inatengenezwa, namna gani pia ameeleza vizuri kabisa dawa hii ya Mokozi unaweza ukaitumia. Amesema unaweza ukatumia kiasi kidogo tu cha dawa kwenye shamba kubwa, lakini ukapata pia matokeo makubwa, tofauti na hizi dawa ambazo tunasema ni dawa za kemikali ambazo hazizingatii masuala mazima ya ustadi na ubora. Kumekuwa na hiyo changamoto, lakini jumuiya hii ya wakulima wa mboga mboga na matunda UWAMWIMA wamehakikisha wao wanakuwa daraja kusaidia vikundi vingine kuweza kujua zaidi namna gani wao wanaweza kuendeleza hiki kilimo hai. Sasa nataka uwe rubani wangu wewe bwana, uanze kuniwekea vitu mimi hapa ni twange twange vile ambavyo tulikuwa tunavieleza mwanzo. Baadaye nitapata nafasi ya kuzungumza na mama hapa. Kuna kina mama ambao na wenyewe wanaendelea na shughuli zao. Sasa utakuwa unatuambia unaweka nini? Karafuu tayari imewekwa. Unaniwekea nini? Shika sasa hii, mimi ndo natwanga. Wewe unaweka na wewe sasa ndo unakuwa mtangazaji.
Sawa sawa.
Karafuu tumeweka mtazamaji.
Kwa hivyo hii naona tayari tutenda na nani pale tuanze kwenda kutwanga haya majani.
Kwa hiyo hii inaendelea kama kawaida.
Hiyo tayari naona ishakuwa nani. Kwa hivyo lete hiyo ndoo tutie hapo, tuanze kutia majani haya hapo ya mtunda. Sogeza pale.
Mtazamaji, tunatia mtunda. Mtunda unatiwa mpaka ilainike hiyo.
Hii mpaka ikimaliza tunatoa kabisa. Lete ndoo dula. Unaona? Hatutaki tuchanganishe hapa. Tunachangani tuna tayari ile pale umeona ilivyoanza ile unga tayari ule. Kutoka hapo tunaenda kuroweka hapo. Baada ya kumaliza vitu vyetu pale. Tukishaenda kwenda kuroweka hiyo hapo na tunatonga hii kwanza, alafu tena baadaye ndo tunachanganya kabisa.
Kwa hiyo hapo nawekewa majani.
Sasa tunawekewa majani haya hapa. Ambapo majani hayo ukiangalia utaona naona makavu. Unaona vyali. Kwa hivyo nayo haya sasa hivi tuna
Hey, wala hakina tagarama.
Ndio.
Hivi ndivyo ambavyo mnafanya kila siku, si ndio?
Ndio. Sasa.
Lakini hapa pembeni yangu niko na mama. Mama, ongera sana kwa kuja shambani, lakini pia ongera sana kwa kufanya kilimo hai. Karibu uweze kujitambulisha pia.
Kwa jina naitwa Sija Abdallah Matandara, ni mwenyekiti wa kikundi cha Upendo Mwanzo.
Umekuwa na muda gani kwenye hichi kikundi tangu ujiunge?
Na muda haupungui, huwa natimia hata mwaka wa 5.
Kwenye mwaka wa 5 umekuwa ukifanya kilimo hai. Kilimo hai kimekunufaisha vipi hususan katika matumizi ya hizi dawa kama dawa hii ya Mwokozi?
Kilimo hai kimenisaidia sana. Kwanza kimenisaidia kwenye afya yangu na uhakika wa afya, kwa sababu kitumia makemikali unaathirika kiafya. Sasa mimi na uhakika kwa sababu hichi tunachotumia ni mboga na dawa zaidi.
Kwa hiyo wewe afya iko vizuri kabisa?
Vizuri, naamini.
Unakula kitu cha asili.
Kitu cha asili. Mimi hapa nina miaka 60 sasa hivi.
Ala? Kuna kina mama wako mjini huko wana miaka 60 kama wewe, lakini kutwanga tu hawawezi. Hebu unawaambiaje?
Mimi naambia tujishughulishe kwa kufanya kazi za mazoezi, kwa sababu kutwanga ni zoezi.
Na kulima pia
Kulima ni zoezi. Mboga mboga hizi tutumie zaidi, mboga mboga chungu chungu, michunga, matembele, visambu, kwa kuzidi kujenga afya, mapapai.
Kwa hiyo kwako kimekuletea tija na wewe mwenyewe unalima, una shamba lako?
Nalima na shamba langu.
Shamba lako unalima nini?
Nalima nyanya chungu, nalima tangawizi.
Vijana wanakusaidia?
Vijana tunasaidiana hivyo hivyo kinguvu nguvu.
Imradi mambo yaende.
Yaende.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Haya, asante.
Na mtazamaji, kama unavyoona kina mama nao hawako nyuma, wanashiriki kabisa. Niko na mama yangu huyu, yeye ana umri wa miaka 60 lakini anashiriki vizuri kwenye kilimo hai, na namna gani pia ametuonesha hizi dawa, hususan dawa hii ya Mwokozi ilivyokuwa na tija nzuri zaidi. Tukirejea hapa tutaonesha namna gani sasa dawa ambayo iko tayari imekwisha tengenezwa tunaenda kuitumia vipi shambani. Endelea kutazama, hii ni kutoka sekta ya kilimo na waliotuwezesha hapa ni Jumuiya ya Wakulima wa Mboga na Matunda UWAMWIMA. Mimi ni Johnson Daba.
Kilimo hai, tetezi wa wanyonge.
Naam, hapa mtazamaji, tayari tushapata hii dawa ya Mwokozi ambayo iko tayari. Tunaelekea shambani, mimi pamoja na mtaalamu wangu ambaye yeye alikuwa akitupa maelekezo vizuri kabisa kuona namna gani dawa hii ya Mwokozi inaenda kutumika shambani. Kumbuka tumemaliza hatua za utengenezaji na sasa imekamilika. Bwana, shambani sasa hivi tunafanya nini?
Sasa hivi shamba yetu tunaanza kupiga dawa hii ya Mwokozi kwa tayari kwa kuanza kutibu.
Hii ni lita 5 eh?
Hii ni lita 5. Tumeanza kutumia. Sasa hii tayari tumeanza kuizimua. Lakini baada ya kuzimua tu haitoshi, tumekosha sasa hivi tunazidi kuichuja zaidi. Tumeichuja mwanzo, lakini wakati tunatumia pamoja na chungio yake hii, lakini tunaichuja, pengine kuna vitu vidogo vidogo zaidi vinawezekana vikaja vikakwama. Kwa hivyo nayo hii tunatia hapa.
Na mtazamaji, kama unavyoona dawa yetu hapa ya Mwokozi ambayo iko tayari kabisa vizuri, inachujwa kwa ajili ya kwenda shambani. Hakikisha ni muhimu sana mkulima aichuje
sana tu. Kuchuja hii kwanza ni usalama wa bomba lako. Umeona, ili bomba lako lisije likaingia na nini takataka na likashindwa kufanya kazi. Umeona? Sasa umeona hii sasa hivi tumepata uchafu mdogo sana eh? Lakini pale mara mwanzo unakuwa unapata makapi mengi, na makapi yale yale basi unawezekana ukatia chini ya mmea yako. Vile vile nayo ikasaidia kutoa kama vile harufu na vile vile kutoa joto zaidi kwa kuweza kufukuza wadudu.
Kwa sababu yale yanakuwa kama mbolea.
Ehe, yale yanakuwa tena kama mbolea. Kwa hivyo sasa hivi hapa tunachokifanya sasa tunafunga hapa. Baada ya kufunga sasa hivi inatuambia sasa hivi tayari kwa kuanza kufanya kazi. Tunabeba hapa namna hii.
Mtazamaji, kama unavyoona tayari hapa mtaalamu wetu Anajiandaa vizuri kabisa na tunakoelekea ni hapa shambani. Kama nilivyokuambia, kuna baadhi ya mazao ya kilimo hai atatuonesha, atafanya demonstration namna gani anavyoweza kupulizia hii mimea. Hebu tusogee hapa kidogo. Ehe, labda tuanze hapa. Ehe, unaanzaje sasa kwenye upigaji?
Kwanza katika shamba letu tumepanda kwa laini kama unavyoziona hizi. Na hivi usije ukafika pahala ukaona kwa inakuchanganya kwa mti huu umetia, huu hujatia. Kwa hivyo hapa ukiamua kuchukua hizi laini mbili hizi. Kwa hivyo tunaanza kutia namna hii hapa. Hizi lazima uanze kutia kwa huku juu. Umeona eh? Maana kwanza kuna wadudu wanakuwepo huku juu. Lakini sasa chengine kuna wadudu wengine wanakuwa wako chini. Lazima unapiga kwa huku chini ili uhakikishe kwa wale wadudu wote, mti wote tayari umekwisha kupata. Hakikisha shinani pale kama kutakuwa kuna michi nayo imeanza kuchomoza, hakikisha vile vile tayari nayo imeanza kupata. Tunahakikisha mti wetu huu tayari sasa wote umeenea dawa. Mti hiyo ambalo kwa karibu yake ni uzuri nao vile vile kuweza kutia. Inawezekana kuna wadudu wameganda katika mti huu, lakini baadaye wanawezekana wakaja wakarukia huo. Na mara nyingi unapiga juu, lakini baadaye unapiga na chini huo. Kwa hivyo tunahakikisha kwa mti yote hii hapa tayari imepata. Ukija huku tena mti mwingine huu hapa nao tayari. Huu nao tunaopiga huko juu. Lakini baadaye tunahakikisha tunaopiga huku chini. Hapa najisikia niko sawa. Sina haja kuvaa barakoa hapa, wala sina haja kuvaa hapa marimbuti la hapa, lakini najiona mimi niko salama kabisa. Lakini unapotumia kemikali basi huwezi kupiga wakati sisi tuko katika hali kama hii. Nashukuru sana, tuko pamoja.
Sawa. Na mtazamaji wa kutoka sekta ya kilimo UWAMWIMA, hawa wanaupiga mwingi sana kwa maneno ya siku hizi. Namna gani wameonesha hapa ya kutengeneza dawa ya Mwokozi, lakini pia tumeona dawa hii inaanzia wapi. Lakini mwanzo wa kipindi ulipata maelezo ya kuhusiana na mradi huu ambao wanaofanya. Ni mradi wa kilimo hai, kusimamia masuala ya uzalishaji, kuangalia pia masuala ya masoko, lakini pia masuala ya ushawishi. Mwanzo tulielezwa vizuri kabisa. Leo tumeangalia upigaji wa dawa. Kipindi kinachokuja tutaangalia swala zima la utengenezaji wa mbolea hai inaitwa bokashi kitaalamu. Nataka kujua bokashi ni nini, usikose kipindi kinachokuja kutoka sekta ya kilimo. UWAMWIMA hawa watatuelekeza vizuri kabisa. Naamini nitakuwa na mtaalamu huyu katika kikundi hiki au katika kikundi kingine. Sasa kinachofuata, mimi namaliza kipindi changu kwa leo kwa kuvaa ili dumu la kupigia dawa na mimi niingie kwenye kupiga dawa. Mzee, sasa inabidi wewe ndio uwe mtangazaji sasa hivi, mimi nichape dawa.
Sawa.
Ehe. Kwa heri, tukutane kipindi kijacho.
Hey, kilimo bora cha mboga.
Karibu mtazamaji wa kutoka sekta ya kilimo. Leo UWAMWIMA wametukaribisha hapa shambani. Wao ndio wahusika wakuu, wametuleta hapa kwa ajili ya kuzungumzia swala zima la kilimo hai. Tuko Kiboje. Kama unavyoona nyuma yangu nimezungukwa na shamba ambalo linatumika kwa mazao mbalimbali ya kilimo hai, na kama unavyoyaona. Kikubwa leo tutajifunza namna gani ya kutengeneza dawa ambazo zinafukuza wadudu ambao sio rafiki kwenye swala zima la kilimo hai. Lakini tutataka kujua mengi kuhusiana na mradi ambao unasimamiwa na UWAMWIMA juu ya masuala mazima ya kilimo hai chenyewe, masuala ya uzalishaji, masuala ya masoko, lakini pia masuala ya ushawishi kuhakikisha wakulima wanajiingiza huku kwenye hiki kilimo hai. Nikukumbushe tu kuwa leo tuna mengi zaidi ya kuweza kujifunza kutokea hapa Kiboje, lakini nimekueleza kuwa kuna mradi ambao unatekelezwa. Kwa kuanza kipindi chetu kwa siku ya leo ambacho ni mahususi kabisa kutoka hapa UWAMWIMA, tunataka tukajifunze kidogo nini mradi huu unafanya wa kilimo hai kupitia UWAMWIMA. Mimi ni Johnson Daba kutokea hapa Kiboje. Nikirejea nitakupa pia mbinu za kuweza kutengeneza hii dawa ambayo tunaitengeneza kwa ajili ya kilimo hai. Karibu tuwe sote.
Kilimo hai, tetezi wa wanyonge.
Jina langu ni Hamisi Isa Mohamed, ni meneja wa mradi huu wa Tunaoita Extroma, yani uwezeshaji wa wakulima wadogo wadogo katika utaratibu wa kilimo hai pamoja na masoko, vile vile na mambo ya ushawishi na utetezi katika mahitaji yao wenyewe kwa vikundi vya wakulima. Mradi huu tunaufanya pamoja na wenzetu wa Tanzania Organic Agriculture Movement TOAM, lakini pia kwa kushirikiana na wenzetu kutoka Denmark ambayo Organic Denmark. Katika mambo ambayo tunayafanya ni kushajiisha kabisa katika utaratibu wa kilimo hai. Mojawapo ni kwamba ni kutoa mafunzo kwa kupitia taasisi yetu ya UWAMWIMA kwenye ukulima wa mboga mboga, lakini vile vile na katika mazao mengine yoyote yale ambayo kimsingi ni chakula kwa binadamu, na tunachokizingatia zaidi ni usalama wa kile chakula chenyewe na pamoja na mambo ya mazingira. Kwa hivyo miongoni mwa watu ambao tumewapatia mafunzo ni hichi kikundi hapa ambacho tunakuja leo Kiboje, na moja katika changamoto kubwa wakulima wengi ambao walikuwa wanalizungumza wakati tunapokuwa tunakwenda kwenye kilimo hai, walikuwa wanaangalia habari ya mbolea ya kilimo hai, lakini vile vile na madawa ya kupulizia wadudu wa kilimo hai, hasa ukizingatia kwamba hali ya hewa yetu sisi hapa wadudu waharibifu wa mimea ni wengi sana. Kwa hivyo ni njia zile ambazo zinaweza zikatumika katika kutengeneza hizi dawa. Haya ni mafunzo tuliyoyapata, tuliowapatia wakulima wetu, na leo hii nafikiri tumekuja kuwatembelea hapa na kuangalia ni jinsi gani ambavyo wanaweza kutengeneza zile dawa kulingana na mafunzo ambayo tumewapa. Dawa ambazo ni salama, zinaweza zikatumika bila ya kuathiri mazingira, bila ya kuathiri usalama wa kile chakula chenyewe kinacholiwa. Na kwa kawaida rasilimali nyingi ambazo zinatumika katika utengenezaji wa madawa hii zinapatikana katika mazingira yetu. Kwa hivyo kwa njia moja au nyingine, kama mkulima ambaye yuko amejikidhi mwenyewe na kujihamasisha kabisa katika kuingia kilimo hai, basi anaweza kutengeneza dawa yeye mwenyewe na bila kutumia rasilimali pesa za kwenda kununua madukani au kitu kingine. Vitu viwili vitatu vya kuongezea anaweza kununua dukani au anaweza hata kupanda mwenyewe, lakini vitu vingi ni vitu ambavyo viko ndani ya mazingira yetu. Kwa hivyo dawa za kuulia wadudu pamoja na mbolea ambazo ziko za aina mbalimbali tunawafundisha, kwa sababu hii ni moja katika changamoto. Lakini pia mradi unawafundisha wakulima jinsi ya kuweka mipango kazi ili kuangalia uwezekano wa kuwa kilimo chako kiwe na tija, matumizi yake matumia kiasi gani, mauzo yake yatakuwa kiasi gani, na zao gani ambalo linamtoa zaidi katika shughuli zake za kilimo.
Na michungwa wewe na mananasi.
Namna hizo ndo dondoo fupi kutoka Umoja wa Wakulima wa Mboga Mboga na Matunda UWAMWIMA. Vizuri kabisa, Mzee Hamisi ametueleza, na leo nimekwambia tuko hapa Kiboje. Kama unavyoona mbele yangu hapa, shughuli mbalimbali zinaendelea, na hapa ni matumaini yangu ni shughuli za utengenezaji wa dawa. Salamu aleikum jamani. Wema, uzima upo? Naomba nipate mzungumzaji hapa. Bosi wangu nahisi wewe ndio utakuwa mzungumzaji hapa. Salamu aleikum tena.
Wa alaikum salam.
Uzima upo?
Tunashukuru Mungu.
Kabisa kabisa. Nini ambacho kinafanyika hapa? Kwanza tuanze kwa kujitambulisha. Karibu.
Mimi kwanza kwa jina naitwa Jaribu Mwinyi Hamisi. Tupo katika zoezi zima la utengenezaji wa dawa za kutumia vitu kama unavyoviona hivyo hapo.
Dawa za kilimo hai.
Za kilimo hai. Tunasema dawa za mwokozi. Huyu ndo natengeneza ni mwokozi wenyewe.
Ukiwa unatengeneza dawa za mwokozi, nini unazingatia hasa?
Cha kuzingatia, jambo la mwanzo kupata vile vitu ambavyo vilikuwa vina uwezo wa kuweza kufukuza wale wadudu. Ambao vitu vyenyewe kwanza kuna masuala mazima ya mtunda. Mtunda tunavyojua, watu wanasema mtunda unafukuza, lakini mtunda unaua kabisa. Hata kama utaumwa na homa, basi nadhani ukinywa mtunda basi vidudu vinakufa.
Au kwa lugha nyingine tunasema mwarobaini.
Au mwarobaini, sawa sawa kabisa. Kwa hivyo moja tunatumia katika mtunda. Lakini chengine kuna wadudu wengine wanawezekana ukaweza kutumika kwa ule pale mchunga. Mboga ile tunakula. Umeona baada, lakini sisi tunatia ile pale kutokana na uchungu uliokuwa nao ule pale, basi mdudu anaporamba basi anashindwa kuendelea tena kwa kufanya lile zoezi lake alilokusudia. Lakini chengine tunachotumia hapa, kuna majani mengine haya ya tunaita kunde kunde. Umeona? Huu una harufu kali huu sana. Kwa hivyo nao kuna wadudu wanafukuzwa kwa harufu ya huu mti ambao pamoja na mti hapa Tunasema mlakunguru. Hii nao vile vile kutokana na harufu yake huu, basi wale wadudu wanakuwa hawautaki. Lakini si hicho tu, kuna vitu vingine, kwa mfano kama pilipili, na tutaona kuna aina tofauti tofauti za pilipili. Zote hizo kwenda kutafuta uwasho uliokuwa mkali sana. Kwa hivyo wale wadudu wanashindwa kuzalia na zaidi kutokana na uwasho wa pilipili. Lakini si hivyo tu, kuna vitu vingine kama unavyoona vitunguu somu, kuna tangawizi. Hii yote tunatia pamoja kwa kufanya ndo mwokozi. Kwa hivyo tunapofanya vitu kama hivyo tunatwanga kimoja kimoja, alafu baadaye kidogo tayari tunatia ndani ya ndoo yetu ile pale, tunatanga chingine. Baada ya kumaliza vyote hivyo, na maana tayari tunachanganya, tunatia na maji karibuni lita 20 kutokana na ujazo wa hivi vitu vile. Maana hivyo hapo kila kitu kimo tumepima kilo moja kilo moja.
Sasa subiri, twende taratibu. Kwa mkulima ambaye anatutazama sasa hivi, anataka ajue kipi kinakuwa fasi, kinaanza kwamba bwana, tunapoanza kabisa hatua yetu ya kwanza kutengeneza dawa, tunachukua hiki tunakiweka, ili hata mtu aliyepo nyumbani, kwa sababu unakuta hivi vitu ulivyoviorodhesha hapa kwenye mazingira yetu ya kawaida tunavipata.
Tunachukua majani haya hapa, umeona haya eh? Haya hapa ni majani ya mkunde kunde pamoja na mlakunguru. Nayo haya nayo tunatwanga kwa pamoja kwa kupata ile harufu kali. Tukimaliza hayo tunachanganya na majani haya hapa.
Mchunga.
Haya ni majani ya mchunga, na hii ni mboga tunasema. Umeona eh? Tena tamu tu. Kwa hivyo nayo hii tunachanganya pamoja kwa kupata katika ule uchungu tunaokusudia. Tukitoka huko sasa tunaanza kuingia katika vitu vya hapa. Kwanza tunaingia katika hizi hapa tangawizi. Umeona eh? Tunachukua tangawizi hapa tayari tunaitwanga. Tumemaliza kuitwanga hii hapa. Tunachukua hichi hapa. Hii ni kitunguu somu. Umeona eh? Ni kitunguu somu. Lakini sasa wakati tunapofanya na hizi sasa kuna kipande kidogo cha sabuni hichi. Hichi tunatia kidogo tu.
Kwa nini mtumie sabuni?
Tunatia sabuni kutokana na sababu kuna wadudu wengine, kwa mfano wale wadudu weupe. Huwezi hata pengine usitumie chochote. Tumia mapovu tu yale. Basi wale unawaondosha wale kabisa.
Na sabuni inafaa iweje? Hii ya kipande au tutumie ya unga?
Hapana, sabuni iwe ya kipande. Kwa hivyo na hii tunapara kidogo tu ili kwa kuweza kutimiza vizuri vile vitu vyetu. Umeona eh? Tukitoka zetu hapo tunatia na hii hapa siki. Hii unawezekana ukachukua siki au ukatia ile alkoholi. Umeona eh? Tunatumia hii na kama unavyoona hii. Umeona eh? Tukashatia nayo hii sasa. Kitu cha mwisho tunachomaliza kutwanga. Tunatia hichi hapa hizi pilipili. Kama tulivyosema hizi pilipili tumeziweka katika vitu nani tofauti tofauti. Ziko wapi zile hoho hapo? Umeona hizi eh? Ziko tofauti tofauti. Kuna hizi hapa, kuna hizi hapa mwendo kasi, kuna na haya hapa makarombola. Umeona eh? Kwa hivyo hizi zote hizi tunatwanga kwa pamoja hizi nazo. Na hizi zina, yani ni pilipili zenye sifa za harufu pamoja vile vile na ukali. Ndio maana tukazichagua hizi. Zina sifa za harufu vile vile na ukali. Kwa hivyo nayo hivi tukishatia hapa tayari, tukishamaliza mchanganyiko wa vitu vyetu vyote, tunatia ndani ya chombo kimoja. Tunavumbika pale kwa muda wa siku karibuni kama wiki 3, siku 21. Tukimaliza pale tunachuja kwa kitambaa kilichokuwa laini, safi, tayari kwa kutumia. Dawa ile ni tayari kwa kutumia baada tayari tunasema ishawiva kutoka hapo.
Na michungwa wewe na mananasi.
Tuambie sasa, umetupa dondoo nzuri katika maandalizi na vitu kama hivyo. Elimu hii nyinyi wakulima kutoka kwenye jumuiya ya Umoja wa Wakulima wa Mboga Mboga na Matunda UWAMWIMA imewasaidia vipi? Mlikuwa mnafanyaje huko nyuma kabla ya kupata utengenezaji wa dawa ya Mwokozi?
Kwa kweli imetusaidia sana, na nataka nikwambie ukweli kabisa. Hasa mimi mwenyewe ninapotengeneza dawa kama hii nikatumia katika shamba langu, basi najiona niko huru kabisa. Yaani najiona kwa niko salama kabisa. Lakini chengine nilivyokuwa naziona zile dawa zile tulikuwa tunatumia za kemikali, ambapo naambiwa dawa inakwambia kwa muda unapopiga dawa basi kwa muda wa siku 7 hata ndani ya shamba usipite. Wachilia mbali kuchuma kitu. Ile kupita basi unaambiwa usipite. Leo ukiangalia ukipiga katika tango, tango likifika muda siku 7 lishapea. Ukiangalia ukipiga katika tungule, tungule ikifika kwa dawa siku 7 ishapea. Umeona? Sasa kwa maana hiyo inakulazimu Uchume kabla ile siku iliyoandikwa mle. Umeona eh? Ina maana ili uliweze kuwahi ukiangalia unajiua. Mimi nimefika pahala nilikuwa natumia dawa kama hizo nilizokuambia za kemikali. Lakini nilifika pahala baada ya muda nakuta nawashwa. Kila nikikaa najiona nawashwa. Sasa nilivyoanza kuacha hapa, basi tatizo la kuwashwa na mambo mengine yameniondoka kabisa. Na bado mimi mwenyewe sasa hivi nafurahikia kula kitu, najiona mimi mwenyewe nakula kitu kiko salama kabisa. Na vile vile nanusuru na wale walaji wengine.
Kwa hiyo hii kwa maelezo yako naweza nikaipiga yakiisha masaa 24 na enda shambani na chuma kitu kama kawaida.
Kwa hii hapa.
Kwa hii ya Mwokozi.
Hiyo haina tatizo kabisa bwana. Hiyo haina tatizo hata kama utasema utakosha hapo hapo. Maana hivi hapa vyote hakuna kilichokuwa hakiliwi hata kimoja. Vyote hivi vinaliwa kabisa. Kwa maana hiyo hata kama utataka hapo, kama utaamua kukosha, basi pia halina tatizo. Wewe sema kosha tu kwa kuondosha ile harufu kama itakukera basi, lakini una uwezo kula pale. Lakini kwa mdudu hapo hivyo hauwezi akasogelea tena.
Na mtazamaji, moja ya viongozi kutokea hapa Kiboje akitujaribu kutupa namna gani dawa hii ya Mwokozi inatengenezwa, namna gani pia ameeleza vizuri kabisa dawa hii ya Mwokozi unaweza ukaitumia. Amesema unaweza ukatumia kiasi kidogo tu cha dawa kwenye shamba kubwa, lakini ukapata pia matokeo makubwa, tofauti na hizi dawa ambazo tunasema ni dawa za kemikali ambazo hazizingatii masuala mazima ya ustadi na ubora. Kumekuwa na hiyo changamoto, lakini jumuiya hii ya wakulima wa mboga mboga na matunda UWAMWIMA wamehakikisha wao wanakuwa daraja kusaidia vikundi vingine kuweza kujua zaidi namna gani wao wanaweza kuendeleza hiki kilimo hai. Sasa nataka uwe rubani wangu wewe bwana, uanze kuniwekea vitu mimi hapa ni twange twange vile ambavyo tulikuwa tunavieleza mwanzo. Baadaye nitapata nafasi ya kuzungumza na mama hapa. Kuna kina mama ambao na wenyewe wanaendelea na shughuli zao. Sasa utakuwa unatuambia unaweka nini? Karafuu tayari imewekwa. Unaniwekea nini? Shika sasa hii, mimi ndo natwanga. Wewe unaweka na wewe sasa ndo unakuwa mtangazaji.
Sawa sawa.
Karafuu tumeweka mtazamaji.
Kwa hivyo hii naona tayari tutenda na nani pale tuanze kwenda kutwanga haya majani.
Kwa hiyo hii inaendelea kama kawaida.
Hiyo tayari naona ishakuwa nani. Kwa hivyo lete hiyo ndoo tutie hapo, tuanze kutia majani haya hapo ya mtunda. Sogeza pale.
Mtazamaji, tunatia mtunda. Mtunda unatiwa mpaka ilainike hiyo.
Hii mpaka ikimaliza tunatoa kabisa. Lete ndoo dula. Unaona? Hatutaki tuchanganishe hapa. Tunachangani tuna tayari ile pale umeona ilivyoanza ile unga tayari ule. Kutoka hapo tunaenda kuroweka hapo. Baada ya kumaliza vitu vyetu pale. Tukishaenda kwenda kuroweka hiyo hapo na tunatonga hii kwanza, alafu tena baadaye ndo tunachanganya kabisa.
Kwa hiyo hapo nawekewa majani.
Sasa tunawekewa majani haya hapa. Ambapo majani hayo ukiangalia utaona naona makavu. Unaona yale. Kwa hivyo nayo haya sasa hivi
Kilimo hai, changamkia fursa, kilimo bora na salama, wala hakina tagharama.
Ndio.
Hivi ndivyo ambavyo mnafanya kila siku, si ndio?
Ndio. Sasa.
Lakini hapa pembeni yangu niko na mama. Mama, ongera sana kwa kuja shambani, lakini pia ongera sana kwa kufanya kilimo hai. Karibu uweze kujitambulisha pia.
Kwa jina naitwa Sija Abdallah Matandara, ni mwenyekiti wa kikundi cha Upendo Mwanzo.
Umekuwa na muda gani kwenye hichi kikundi tangu ujiunge?
Na muda haupungui, huwa natimia hata mwaka wa 5.
Kwenye mwaka wa 5 umekuwa ukifanya kilimo hai. Kilimo hai kimekunufaisha vipi hususan katika matumizi ya hizi dawa kama dawa hii ya Mwokozi?
Kilimo hai kimenisaidia sana. Kwanza kimenisaidia kwenye afya yangu na uhakika wa afya, kwa sababu kitumia makemikali unaathirika kiafya. Sasa mimi na uhakika kwa sababu tunachotumia ni mboga na dawa zaidi.
Kwa hiyo wewe afya iko vizuri kabisa.
Vizuri, naamini.
Unakula kitu cha asili.
Kitu cha asili. Mimi hapa nina miaka 60 sasa hivi.
Ala? Kuna kina mama wako mjini huko wana miaka 60 kama wewe, lakini kutwanga tu hawawezi. Hebu unawaambiaje?
Mimi naambia tujishughulishe kwa kufanya kazi za mazoezi, kwa sababu kutwanga ni zoezi.
Na kulima pia.
Kulima ni zoezi.
Mboga mboga hizi tutumie zaidi mboga mboga chungu chungu, michunga, matembele, visamvu kwa kuzidi kujenga afya, mapapai.
Kwa hiyo kwako kimekuletea tija na wewe mwenyewe unalima, una shamba lako?
Nalima na shamba langu.
Shamba lako unalima nini?
Nalima nyanya chungu, nalima tangawizi.
Vijana wanakusaidia?
Vijana tunasaidiana hivyo hivyo kinguvu nguvu.
Imradi mambo yaende.
Yaende.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Haya, asante.
Na mtazamaji, kama unavyoona kina mama nao hawako nyuma, wanashiriki kabisa. Niko na mama yangu huyu, yeye ana umri wa miaka 60 lakini anashiriki vizuri kwenye kilimo hai, na namna gani pia ametuonesha hizi dawa, hususan dawa hii ya Mwokozi ilivyokuwa na tija nzuri zaidi. Tukirejea hapa tutaonesha namna gani sasa dawa ambayo iko tayari imekwisha tengenezwa tunaenda kuitumia vipi shambani. Endelea kutazama, hii ni kutoka sekta ya kilimo na waliotuwezesha hapa ni Jumuiya ya Wakulima wa Mboga na Matunda UWAMWIMA. Mimi ni Johnson Daba.
Kilimo hai, tetezi wa wanyonge.
Naam, hapa mtazamaji, tayari tushapata hii dawa ya Mwokozi ambayo iko tayari. Tunaelekea shambani, mimi pamoja na mtaalamu wangu ambaye yeye alikuwa akitupa maelekezo vizuri kabisa kuona namna gani dawa hii ya Mwokozi inaenda kutumika shambani. Kumbuka tumemaliza hatua za utengenezaji na sasa imekamilika. Bwana, shambani sasa hivi tunafanya nini?
Sasa hivi shamba yetu tunaanza kupiga dawa hii ya Mwokozi kwa tayari kwa kuanza kutibu.
Hii ni lita 5 eh?
Hii ni lita 5. Tumeanza kutumia. Sasa hii tayari tumeanza kuizimua. Lakini baada ya kuzimua tu haitoshi, tumekosha sasa hivi tunazidi kuichuja zaidi. Tumeichuja mwanzo, lakini wakati tunatumia pamoja na chungio yake hii, lakini tunaichuja, pengine kuna vitu vidogo vidogo zaidi vinawezekana vikaja vikakwama. Kwa hivyo nayo hii tunatia hapa.
Na mtazamaji, kama unavyoona dawa yetu hapa ya Mwokozi ambayo iko tayari kabisa vizuri, inachujwa kwa ajili ya kwenda shambani. Hakikisha ni muhimu sana mkulima aichuje
sana tu. Kuchuja hii kwanza ni usalama wa bomba lako. Umeona, ili bomba lako lisije likaingia na nini takataka na likashindwa kufanya kazi. Umeona? Sasa umeona hii sasa hivi tumepata uchafu mdogo sana eh? Lakini pale mara mwanzo unakuwa unapata makapi mengi, na makapi yale yale basi unawezekana ukatia chini ya mmea yako. Vile vile nayo ikasaidia kutoa kama vile harufu na vile vile kutoa joto zaidi kwa kuweza kufukuza wadudu.
Kwa sababu yale yanakuwa kama mbolea.
Ehe, yale yanakuwa tena kama mbolea. Kwa hivyo sasa hivi hapa tunachokifanya sasa tunafunga hapa. Baada ya kufunga sasa hivi inatuambia sasa hivi tayari kwa kuanza kufanya kazi. Tunabeba hapa namna hii.
Mtazamaji, kama unavyoona tayari hapa mtaalamu wetu anajiandaa vizuri kabisa, na tunakoelekea ni hapa shambani. Kama nilivyokuambia, kuna baadhi ya mazao ya kilimo hai atatuonesha, atafanya demonstration namna gani anavyoweza kupulizia hii mimea. Hebu tusogee hapa kidogo. Labda tuanze hapa. Unaanzaje sasa kwenye upigaji?
Kwanza katika shamba letu tumepanda kwa laini kama unavyoziona hizi. Na hivi usije ukafika pahala ukaona kwa inakuchanganya kwa mti huu umetia, huu hujatia. Kwa hivyo hapa ukiamua kuchukua hizi laini mbili hizi. Kwa hivyo tunaanza kutia namna hii hapa. Hizi lazima uanze kutia kwa huku juu. Umeona eh? Maana kwanza kuna wadudu wanakuwepo huku juu. Lakini sasa chengine kuna wadudu wengine wanakuwa wako chini. Lazima unapia kwa huku chini ili uhakikishe kwa wale wadudu wote, mti wote tayari umekwisha kupata. Hakikisha shinani pale kama kutakuwa kuna michi nayo imeanza kuchomoza, hakikisha vile vile tayari nayo imeanza kupata. Tunahakikisha mti wetu huu tayari sasa wote umeenea dawa. Mti hiyo ambalo kwa karibu yake ni uzuri nao vile vile kuweza kutia. Inawezekana kuna wadudu wameganda katika mti huu, lakini baadaye wanawezekana wakaja wakarukia huo. Na mara nyingi unapiga juu, lakini baadaye unapiga na chini huo. Kwa hivyo tunahakikisha kwa mti yote hii hapa tayari imepata. Ukija huku tena mti mwingine huu hapa nao tayari. Huu nao tunaopiga huko juu. Lakini baadaye tunahakikisha tunaopiga huku chini.
Hapa najisikia niko sawa. Sina haja kuvaa barakoa hapa, wala sina haja kuvaa hapa marimbuti la hapa, lakini najiona mimi niko salama kabisa. Lakini unapotumia kemikali basi huwezi kupiga wakati sisi tuko katika hali kama hii. Nashukuru sana, tuko pamoja.
Sawa. Na mtazamaji wa kutoka sekta ya kilimo UWAMWIMA, hawa wanaupiga mwingi sana kwa maneno ya siku hizi. Namna gani wameonesha hapa ya kutengeneza dawa ya Mwokozi, lakini pia tumeona dawa hii inaanzia wapi. Lakini mwanzo wa kipindi ulipata maelezo ya kuhusiana na mradi huu ambao wanaofanya. Ni mradi wa kilimo hai, kusimamia masuala ya uzalishaji, kuangalia pia masuala ya masoko, lakini pia masuala ya ushawishi. Mwanzo tulielezwa vizuri kabisa. Leo tumeangalia upigaji wa dawa. Kipindi kinachokuja tutaangalia swala zima la utengenezaji wa mbolea hai inaitwa bokashi kitaalamu. Nataka kujua bokashi ni nini, usikose kipindi kinachokuja kutoka sekta ya kilimo. UWAMWIMA hawa watatuelekeza vizuri kabisa. Naamini nitakuwa na mtaalamu huyu katika kikundi hiki au katika kikundi kingine. Sasa kinachofuata, mimi namaliza kipindi changu kwa leo kwa kuvaa ili dumu la kupigia dawa na mimi niingie kwenye kupiga dawa. Mzee, sasa inabidi wewe ndio uwe mtangazaji sasa hivi, mimi nichape dawa.
Sawa.
Kwa heri, tukutane kipindi kijacho.
Hey, kilimo bora cha mboga mboga na matunda, faidika sasa. Hey, kama matikiti na viazi wewe na miogo na michungwa wewe na mananasi. Zanzibar sisi matajiri, hey, matajiri mama baba. Hey, changamkia fursa sasa, kilimo bora hakina kemikali. Hey, Odunga uko Tunguu. Ah, hey, hey.
Kana najiona nawashwa. Sasa nilivyoanza kuacha hapa, basi tatizo la kuwashwa na mambo mengine yameniondoka kabisa. Na bado mimi mwenyewe sasa hivi nafurahikia kula kitu, najiona mimi mwenyewe nakula kitu kiko salama kabisa. Na vile vile nanusuru na wale walaji wengine.
Kwa hiyo hii kwa maelezo yako naweza nikaipiga yakiisha masaa 24 na enda shambani na chuma kitu kama kawaida.
Kwa hii hapa.
Kwa hii ya Mwokozi.
Hiyo haina tatizo kabisa bwana. Hiyo haina tatizo hata kama utasema utakosha hapo hapo. Maana hivi hapa vyote hakuna kilichokuwa hakiliwi hata kimoja. Vyote hivi vinaliwa kabisa. Kwa maana hiyo hata kama utataka hapo, kama utaamua kukosha basi pia.
Karibu mtazamaji wa kutoka sekta ya kilimo. Leo UWAMWIMA wametukaribisha hapa shambani. Wao ndio wahusika wakuu, wametuleta hapa kwa ajili ya kuzungumzia swala zima la kilimo hai. Tuko Kiboje. Kama unavyoona nyuma yangu nimezungukwa na shamba ambalo linatumika kwa mazao mbalimbali ya kilimo hai, na kama unavyoyaona. Kikubwa leo tutajifunza namna gani ya kutengeneza dawa ambazo zinafukuza wadudu ambao sio rafiki kwenye swala zima la kilimo hai. Lakini tutataka kujua mengi kuhusiana na mradi ambao unasimamiwa na UWAMWIMA juu ya masuala mazima ya kilimo hai chenyewe, masuala ya uzalishaji, masuala ya masoko, lakini pia masuala ya ushawishi kuhakikisha wakulima wanajiingiza huku kwenye hiki kilimo hai. Nikukumbushe tu kuwa leo tuna mengi zaidi ya kuweza kujifunza kutokea hapa Kiboje, lakini nimekueleza kuwa kuna mradi ambao unatekelezwa. Kwa kuanza kipindi chetu kwa siku ya leo ambacho ni mahususi kabisa kutoka hapa UWAMWIMA, tunataka tukajifunze kidogo nini mradi huu unafanya wa kilimo hai kupitia UWAMWIMA. Mimi ni Johnson Daba kutokea hapa Kiboje. Nikirejea nitakupa pia mbinu za kuweza kutengeneza hii dawa ambayo tunaitengeneza kwa ajili ya kilimo hai. Karibu tuwe sote.
Kilimo hai.
Tetezi wa wanyonge.
Jina langu ni Hamisi Isa Mohamed, ni meneja wa mradi huu wa tunaoita Extroma, yani uwezeshaji wa wakulima wadogo wadogo katika utaratibu wa kilimo hai pamoja na masoko, vile vile na mambo ya ushawishi na utetezi katika mahitaji yao wenyewe kwa vikundi vya wakulima. Mradi huu tunaufanya pamoja na wenzetu wa Tanzania Organic Agriculture Movement TOAM, lakini pia kwa kushirikiana na wenzetu kutoka Denmark ambayo Organic Denmark. Katika mambo ambayo tunayafanya ni kushajiisha kabisa katika utaratibu wa kilimo hai. Mojawapo ni kwamba ni kutoa mafunzo kwa kupitia taasisi yetu ya UWAMWIMA kwenye ukulima wa mboga mboga, lakini vile vile na katika mazao mengine yoyote yale ambayo kimsingi ni chakula kwa binadamu, na tunachokizingatia zaidi ni usalama wa kile chakula chenyewe na pamoja na mambo ya mazingira. Kwa hivyo miongoni mwa watu ambao tumewapatia mafunzo ni hichi kikundi hapa ambacho tunakuja leo Kiboje, na moja katika changamoto kubwa wakulima wengi ambao walikuwa wanalizungumza wakati tunapokuwa tunakwenda kwenye kilimo hai, walikuwa wanaangalia habari ya mbolea ya kilimo hai, lakini vile vile na madawa ya kupulizia wadudu wa kilimo hai, hasa ukizingatia kwamba hali ya hewa yetu sisi hapa wadudu waharibifu wa mimea ni wengi sana. Kwa hivyo ni njia zile ambazo zinaweza zikatumika katika kutengeneza hizi dawa. Haya ni mafunzo tuliyoyapata, tuliowapatia wakulima wetu, na leo hii nafikiri tumekuja kuwatembelea hapa na kuangalia ni jinsi gani ambavyo wanaweza kutengeneza zile dawa kulingana na mafunzo ambayo tumewapa. Dawa ambazo ni salama, zinaweza zikatumika bila ya kuathiri mazingira, bila ya kuathiri usalama wa kile chakula chenyewe kinacholiwa. Na kwa kawaida rasilimali nyingi ambazo zinatumika katika utengenezaji wa madawa hii zinapatikana katika mazingira yetu. Kwa hivyo kwa njia moja au nyingine, kama mkulima ambaye yuko amejikidhi mwenyewe na kujihamasisha kabisa katika kuingia kilimo hai, basi anaweza kutengeneza dawa yeye mwenyewe na bila kutumia rasilimali pesa za kwenda kununua madukani au kitu kingine. Vitu viwili vitatu vya kuongezea anaweza kununua dukani au anaweza hata kupanda mwenyewe, lakini vitu vingi ni vitu ambavyo viko ndani ya mazingira yetu. Kwa hivyo dawa za kuulia wadudu pamoja na mbolea ambazo ziko za aina mbalimbali tunawafundisha, kwa sababu hii ni moja katika changamoto. Lakini pia mradi unawafundisha wakulima jinsi ya kuweka mipango kazi ili kuangalia uwezekano wa kuwa kilimo chako kiwe na tija, matumizi yake matumia kiasi gani, mauzo yake yatakuwa kiasi gani, na zao gani ambalo linamtoa zaidi katika shughuli zake za kilimo.
Na michungwa wewe na mananasi.
Naam, na hizo ndo dondoo fupi kutoka Umoja wa Wakulima wa Mboga Mboga na Matunda UWAMWIMA. Vizuri kabisa, Mzee Hamisi ametueleza, na leo nimekwambia tuko hapa Kiboje. Kama unavyoona mbele yangu hapa, shughuli mbalimbali zinaendelea, na hapa ni matumaini yangu ni shughuli za utengenezaji wa dawa. Salamu aleikum jamani. Wema, uzima upo? Naomba nipate mzungumzaji hapa. Bosi wangu nahisi wewe ndio utakuwa mzungumzaji hapa. Salamu aleikum tena.
Wa alaikum salam.
Uzima upo?
Tunashukuru Mungu.
Kabisa kabisa. Nini ambacho kinafanyika hapa? Kwanza tuanze kwa kujitambulisha. Karibu.
Mimi kwanza kwa jina naitwa Jaribu Mwinyi Hamisi. Tupo katika zoezi zima la utengenezaji wa dawa za kutumia vitu kama unavyoviona hivyo hapo.
Dawa za kilimo hai.
Za kilimo hai. Tunasema dawa za mwokozi. Huyu ndo natengeneza ni mwokozi wenyewe.
Ukiwa unatengeneza dawa za mwokozi, nini unazingatia hasa?
Cha kuzingatia, jambo la mwanzo kupata vile vitu ambavyo vilikuwa vina uwezo wa kuweza kufukuza wale wadudu. Ambao vitu vyenyewe kwanza kuna masuala mazima ya mtunda. Mtunda tunavyojua, watu wanasema mtunda unafukuza, lakini mtunda unaua kabisa. Hata kama utaumwa na homa, basi nadhani ukinywa mtunda basi vidudu vinakufa.
Au kwa lugha nyingine tunasema mwarobaini.
Au mwarobaini, sawa sawa kabisa. Kwa hivyo moja tunatumia katika mtunda. Lakini chengine kuna wadudu wengine wanawezekana ukaweza kutumika kwa ule pale mchunga. Mboga ile tunakula. Umeona baada, lakini sisi tunaatia ile pale kutokana na uchungu uliokuwa nao ule pale, basi mdudu anaporamba basi anashindwa kuendelea tena kwa kufanya lile zoezi lake alilokusudia. Lakini chengine tunachotumia hapa, kuna majani mengine haya ya tunaita kunde kunde. Umeona? Huu una harufu kali huu sana.
Kwa hivyo nao kuna wadudu wanafukuzwa kwa harufu ya huu mti ambao pamoja na mti hapa tunasema mlakunguru. Huu nao vile vile kutokana na harufu yake huu, basi wale wadudu wanakuwa hawautaki. Lakini si hicho tu, kuna vitu vingine kwa mfano kama pilipili, na tutaona kuna aina tofauti tofauti za pilipili. Zote hizo kwenda kutafuta uwasho uliokuwa mkali sana. Kwa hivyo wale wadudu wanashindwa kuzalia na zaidi kutokana na uwasho wa pilipili. Lakini si hivyo tu, kuna vitu vingine kama unavyoona vitunguu somu, kuna tangawizi. Hii yote tunatia pamoja kwa kufanya ndo Mwokozi. Kwa hivyo tunapofanya vitu kama hivyo tunatwanga kimoja kimoja, alafu baadaye kidogo tayari tunatia ndani ya ndoo yetu ile pale, tunatanga chingine. Baada ya kumaliza vyote hivyo, na maana tayari tunachanganya, tunatia na maji karibuni lita 20 kutokana na ujazo wa hivi vitu vile. Maana hivyo hapo kila kitu kimo tumepima kilo moja kilo moja.
Sasa subiri, twende taratibu. Kwa mkulima ambaye anatutazama sasa hivi, anataka ajue kipi kinakuwa fasi, kinaanza kwamba bwana, tunapoanza kabisa hatua yetu ya kwanza kutengeneza dawa, tunachukua hiki tunakiweka, ili hata mtu aliyepo nyumbani, kwa sababu unakuta hivi vitu ulivyoviorodhesha hapa kwenye mazingira yetu ya kawaida tunavipata.
Tunachukua majani haya hapa, umeona haya eh? Haya hapa ni majani ya mkunde kunde pamoja na mlakunguru. Nayo haya nayo tunatwanga kwa pamoja kwa kupata ile harufu kali. Tukimaliza hayo tunachanganya na majani haya hapa Haya ni majani ya mchunga, na hii ni mboga tunasema.
mchunga.
Umeona eh? Tena tamu tu. Kwa hivyo nayo hii tunachanganya pamoja kwa kupata katika ule uchungu tunaokusudia. Tukitoka huko sasa tunaanza kuingia katika vitu vya hapa. Kwanza tunaingia katika hizi hapa tangawizi. Umeona eh? Tunachukua tangawizi hapa tayari tunaitwanga. Tumemaliza kuitwanga hii hapa. Tunachukua hichi hapa. Hii ni kitunguu somu. Umeona eh? Ni kitunguu somu. Lakini sasa wakati tunapofanya na hizi sasa kuna kipande kidogo cha sabuni hichi. Hichi tunatia kidogo tu.
Kwa nini mtumie sabuni?
Tunatia sabuni kutokana na sababu kuna wadudu wengine, kwa mfano wale wadudu weupe. Huwezi hata pengine usitumie chochote. Tumia mapovu tu yale. Basi wale unawaondosha wale kabisa.
Na sabuni inafaa iweje? Hii ya kipande au tutumie ya unga?
Hapana, sabuni iwe ya kipande. Kwa hivyo na hii tunapara kidogo tu ili kwa kuweza kutimiza vizuri vile vitu vyetu. Umeona eh? Tukitoka zetu hapo tunatia na hii hapa siki. Hii unawezekana ukachukua siki au ukatia ile alkoholi. Umeona eh? Tunatumia hii na kama unavyoona hii. Umeona eh? Tukashatia nayo hii sasa. Kitu cha mwisho tunachomaliza kutwanga, tunatia hichi hapa, hizi pilipili. Kama tulivyosema hizi pilipili tumeziweka katika vitu nani tofauti tofauti. Ziko wapi zile hoho hapo? Umeona hizi eh? Ziko tofauti tofauti. Kuna hizi hapa, kuna hizi hapa mwendo kasi, kuna na haya hapa makarombola. Umeona eh? Kwa hivyo hizi zote hizi tunatwanga kwa pamoja hizi nazo. Na hizi zina, yani ni pilipili zenye sifa za harufu pamoja vile vile na ukali. Ndio maana tukazichagua hizi. Zina sifa za harufu vile vile na ukali. Kwa hivyo nayo hivi tukishatia hapa tayari, tukishamaliza mchanganyiko wa vitu vyetu vyote, tunatia ndani ya chombo kimoja. Tunavumbika pale kwa muda wa siku karibuni kama wiki 3, siku 21. Tukimaliza pale tunachuja kwa kitambaa kilichokuwa laini, safi, tayari kwa kutumia. Dawa ile ni tayari kwa kutumia baada tayari tunasema ishawiva kutoka hapo.
Na michungwa wewe na mananasi.
Tuambie sasa, umetupa dondoo nzuri katika maandalizi na vitu kama hivyo. Elimu hii nyinyi wakulima kutoka kwenye jumuiya ya Umoja wa Wakulima wa Mboga Mboga na Matunda UWAMWIMA imewasaidia vipi? Mlikuwa mnafanyaje huko nyuma kabla ya kupata utengenezaji wa dawa ya Mwokozi?
Kwa kweli imetusaidia sana, na nataka nikwambie ukweli kabisa. Hasa mimi mwenyewe ninapotengeneza dawa kama hii nikatumia katika shamba langu, basi najiona niko huru kabisa. Yaani najiona kwa niko salama kabisa. Lakini chengine nilivyokuwa naziona zile dawa zile tulikuwa tunatumia za kemikali, ambapo naambiwa dawa inakwambia kwa muda unapopiga dawa basi kwa muda wa siku 7 hata ndani ya shamba usipite. Wachilia mbali kuchuma kitu. Ile kupita basi unaambiwa usipite. Leo ukiangalia ukipiga katika tango, tango likifika muda siku 7 lishapea.
Ukiangalia ukipiga katika tungule, tungule ikifika kwa dawa siku 7 ishapea. Umeona? Sasa kwa maana hiyo inakulazimu uchume kabla ile siku iliyoandikwa mle. Umeona eh? Ina maana ili uliweze kuwahi kuuza. Ukiangalia unajiua. Mimi nimefika pahala nilikuwa natumia dawa kama hizo nilizokuambia za kemikali. Lakini nilifika pahala baada ya muda nakuta nawashwa. Kila nikikaa najiona nawashwa. Sasa nilivyoanza kuacha hapa, basi tatizo la kuwashwa na mambo mengine yameniondoka kabisa. Na bado mimi mwenyewe sasa hivi nafurahikia kula kitu, najiona mimi mwenyewe nakula kitu kiko salama kabisa. Na vile vile nanusuru na wale walaji wengine.
Kwa hiyo hii kwa maelezo yako naweza nikaipiga yakiisha masaa 24 na enda shambani na chuma kitu kama kawaida.
Kwa hii hapa.
Kwa hii ya Mwokozi.
Hiyo haina tatizo kabisa bwana. Hiyo haina tatizo hata kama utasema utakosha hapo hapo. Maana hivi hapa vyote hakuna kilichokuwa hakiliwi hata kimoja. Vyote hivi vinaliwa kabisa. Kwa maana hiyo hata kama utataka hapo, kama utaamua kukosha, basi pia halina tatizo. Wewe sema kosha tu kwa kuondosha ile harufu kama itakukera basi, lakini una uwezo kula pale. Lakini kwa mdudu hapo hivyo hauwezi akavisogelea tena.
Na mtazamaji, moja ya viongozi kutokea hapa Kiboje akitujaribu kutupa namna gani dawa hii ya Mwokozi inatengenezwa, namna gani pia ameeleza vizuri kabisa dawa hii ya Mwokozi unaweza ukaitumia. Amesema unaweza ukatumia kiasi kidogo tu cha dawa kwenye shamba kubwa, lakini ukapata pia matokeo makubwa, tofauti na hizi dawa ambazo tunasema ni dawa za kemikali ambazo hazizingatii masuala mazima ya ustadi na ubora. Kumekuwa na hiyo changamoto, lakini jumuiya hii ya wakulima wa mboga mboga na matunda UWAMWIMA wamehakikisha wao wanakuwa daraja kusaidia vikundi vingine kuweza kujua zaidi namna gani wao wanaweza kuendeleza hiki kilimo hai. Sasa nataka uwe rubani wangu wewe bwana, uanze kuniwekea vitu mimi hapa ni twange twange vile ambavyo tulikuwa tunavieleza mwanzo. Baadaye nitapata nafasi ya kuzungumza na mama hapa. Kuna kina mama ambao na wenyewe wanaendelea na shughuli zao. Sasa utakuwa unatuambia unaweka nini? Karafuu tayari imewekwa. Unaniwekea nini? Shika sasa hii, mimi ndo natwanga. Wewe unaweka na wewe sasa ndo unakuwa mtangazaji.
Sawa sawa.
Karafuu tumeweka mtazamaji.
Kwa hivyo hii naona tayari tutenda na nani pale tuanze kwenda kutwanga haya majani.
Kwa hiyo hii inaendelea kama kawaida.
Hiyo tayari naona ishakuwa nani. Kwa hivyo lete hiyo ndoo tutie hapo, tuanze kutia majani haya hapa ya mtunda. Sogeza pale.
Mtazamaji, tunatia mtunda. Mtunda unatiwa mpaka ilainike hiyo.
Hii mpaka ikimaliza tunatoa kabisa. Lete ndoo dula. Unaona? Hatutaki tuchanganishe hapa. Tunachangani tuna tayari ile pale umeona ilivyoanza ile unga tayari ule. Kutoka hapo tunaenda kuroweka hapo. Baada ya kumaliza vitu vyetu pale. Tukishaenda kwenda kuroweka hiyo hapo na tunatonga hii kwanza, alafu tena baadaye ndo tunachanganya kabisa.
Kwa hiyo hapo nawekewa majani.
Sasa tunaikiwa majani haya hapa. Ambapo majani hayo ukiangalia utaona naona makavu. Unaona yale. Kwa hivyo nayo haya sasa hivi
Kilimo hai, changamkia fursa, kilimo bora na salama, wala hakina tagharama.
Ndio.
Hivi ndivyo ambavyo mnafanya kila siku, si ndio?
Ndio. Sasa.
Lakini hapa pembeni yangu niko na mama. Mama, ongera sana kwa kuja shambani, lakini pia ongera sana kwa kufanya kilimo hai. Karibu uweze kujitambulisha pia.
Kwa jina naitwa Sija Abdallah Matandara, ni mwenyekiti wa kikundi cha Upendo Mwanzo.
Umekuwa na muda gani kwenye hichi kikundi tangu ujiunge?
Na muda haupungui, huwa unatimia hata mwaka wa 5.
Kwenye mwaka wa 5 umekuwa ukifanya kilimo hai. Kilimo hai kimekunufaisha vipi hususan katika matumizi ya hizi dawa kama dawa hii ya Mwokozi?
Kilimo hai kimenisaidia sana. Kwanza kimenisaidia kwenye afya yangu na uhakika wa afya, kwa sababu kitumia makemikali unaathirika kiafya. Sasa mimi na uhakika kwa sababu hichi tunachotumia ni mboga na dawa zaidi.
Kwa hiyo wewe afya iko vizuri kabisa.
Vizuri, naamini.
Unakula kitu cha asili.
Kitu cha asili. Mimi hapa nina miaka 60 sasa hivi.
Ala? Kuna kina mama wako mjini huko wana miaka 60 kama wewe, lakini kutwanga tu hawawezi. Hebu unawaambiaje?
Mimi naambia tujishughulishe Kwa kufanya kazi za mazoezi, kwa sababu kutwanga ni zoezi,
Na kulima pia.
Kulima ni zoezi. Mboga mboga hizi tutumie saidi, mboga mboga chungu chungu, michunga, matembele, visamvu, kwa kuzidi kujenga afya, mapapai.
Kwa hiyo kwako kimekuletea tija na wewe mwenyewe unalima, una shamba lako?
Nalima na shamba langu.
Shamba lako unalima nini?
Nalima nyanya chungu, nalima tangawizi.
Vijana wanakusaidia?
Vijana tunasaidiana hivyo hivyo kinguvu nguvu.
Imradi mambo yaende.
Yaende.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Haya, asante.
Na mtazamaji, kama unavyoona kina mama nao hawako nyuma, wanashiriki kabisa. Niko na mama yangu huyu, yeye ana umri wa miaka 60 lakini anashiriki vizuri kwenye kilimo hai, na namna gani pia ametuonesha hizi dawa, hususan dawa hii ya Mwokozi ilivyokuwa na tija nzuri zaidi. Tukirejea hapa tutaonesha namna gani sasa dawa ambayo iko tayari imekwisha tengenezwa tunaenda kuitumia vipi shambani. Endelea kutazama, hii ni kutoka sekta ya kilimo na waliotuwezesha hapa ni Jumuiya ya Wakulima wa Mboga na Matunda UWAMWIMA. Mimi ni Johnson Daba.
Kilimo hai, tetezi wa wanyonge.
Naam, hapa mtazamaji, tayari tushapata hii dawa ya Mwokozi ambayo iko tayari. Tunaelekea shambani, mimi pamoja na mtaalamu wangu ambaye yeye alikuwa akitupa maelekezo vizuri kabisa kuona namna gani dawa hii ya Mwokozi inaenda kutumika shambani. Kumbuka tumemaliza hatua za utengenezaji na sasa imekamilika. Bwana, shambani sasa hivi tunafanya nini?
Sasa hivi shamba yetu tunaanza kupiga dawa hii ya Mwokozi kwa tayari kwa kuanza kutibu.
Hii ni lita 5 eh?
Hii ni lita 5. Tumeanza kutumia. Sasa hii tayari tumeanza kuizimua. Lakini baada ya kuzimua tu haitoshi, tumekosha sasa hivi tunazidi kuichuja zaidi. Tumeichuja mwanzo, lakini wakati tunatumia pamoja na chungio yake hii, lakini tunaichuja, pengine kuna vitu vidogo vidogo zaidi vinawezekana vikaja vikakwama. Kwa hivyo nayo hii tunatia hapa.
Na mtazamaji, kama unavyoona dawa yetu hapa ya Mwokozi ambayo iko tayari kabisa vizuri, inachujwa kwa ajili ya kwenda shambani. Hakikisha ni muhimu sana mkulima aichuje
sana tu. Kuchuja hii kwanza ni usalama wa bomba lako. Umeona, ili bomba lako lisije likaingia na nini takataka na likashindwa kufanya kazi. Umeona? Sasa umeona hii sasa hivi tumepata uchafu mdogo sana eh? Lakini pale mara mwanzo unakuwa unapata makapi mengi, na makapi yale yale basi unawezekana ukatia chini ya mmea yako. Vile vile nayo ikasaidia kutoa kama vile harufu na vile vile kutoa joto zaidi kwa kuweza kufukuza wadudu.
Kwa sababu yale yanakuwa kama mbolea.
Ehe, yale yanakuwa tena kama mbolea. Kwa hivyo sasa hivi hapa tunachokifanya sasa tunafunga hapa. Baada ya kufunga sasa hivi inatuambia sasa hivi tayari kwa kuanza kufanya kazi. Tunabeba hapa namna hii.
Mtazamaji, kama unavyoona tayari hapa mtaalamu wetu anajiandaa vizuri kabisa, na tunakoelekea ni hapa shambani. Kama nilivyokuambia, kuna baadhi ya mazao ya kilimo hai atatuonesha, atafanya demonstration namna gani anavyoweza kupulizia hii mimea. Hebu tusogee hapa kidogo. Labda tuanze hapa. Unaanzaje sasa kwenye upigaji?
Kwanza katika shamba letu tumepanda kwa laini kama unavyoziona hizi. Na hivi usije ukafika pahala ukaona kwa inakuchanganya kwa mti huu umetia, huu hujatia. Kwa hivyo hapa ukiamua kuchukua hizi laini mbili hizi. Kwa hivyo tunaanza kutia namna hii hapa. Hizi lazima uanze kutia kwa huku juu. Umeona eh? Maana kwanza kuna wadudu wanakuwepo huku juu. Lakini sasa chengine kuna wadudu wengine wanakuwa wako chini. Lazima unapia kwa huku chini ili uhakikishe kwa wale wadudu wote, mti wote tayari umekwisha kupata. Hakikisha shinani pale kama kutakuwa kuna michi nayo imeanza kuchomoza, hakikisha vile vile tayari nayo imeanza kupata. Tunahakikisha mti wetu huu tayari sasa wote umeenea dawa. Mti hiyo ambalo kwa karibu yake ni uzuri nao vile vile kuweza kutia. Inawezekana kuna wadudu wameganda katika mti huu, lakini baadaye wanawezekana wakaja wakarukia huo. Na mara nyingi unapiga juu, lakini baadaye unapiga na chini huu. Kwa hivyo tunahakikisha kwa mti yote hii hapa tayari imepata. Ukija huku tena mti mwingine huu hapa nao tayari.
Huu nao tunaopiga huko juu, lakini baadaye tunahakikisha tunaopiga huku chini. Hapa najisikia niko sawa, sina haja kuvaa barakoa hapa, wala sina haja kuvaa hapa marimbuti la hapa, lakini najiona mimi niko salama kabisa. Lakini unapotumia kemikali basi huwezi kupiga wakati sisi tuko katika hali kama hii. Nashukuru sana, tuko pamoja.
Sawa. Na mtazamaji wa kutoka sekta ya kilimo UWAMWIMA hawa wanaupiga mwingi sana kwa maneno ya siku hizi. Namna gani wameonesha hapa ya kutengeneza dawa ya Mwokozi, lakini pia tumeona dawa hii inaanzia wapi. Lakini mwanzo wa kipindi ulipata maelezo ya kuhusiana na mradi huu ambao wanaofanya. Ni mradi wa kilimo hai, kusimamia masuala ya uzalishaji, kuangalia pia masuala ya masoko, lakini pia masuala ya ushawishi. Mwanzo tulielezwa vizuri kabisa. Leo tumeangalia upigaji wa dawa. Kipindi kinachokuja tutaangalia swala zima la utengenezaji wa mbolea hai inaitwa bokashi kitaalamu. Nataka kujua bokashi ni nini, usikose kipindi kinachokuja kutoka sekta ya kilimo. UWAMWIMA hawa watatuelekeza vizuri kabisa. Naamini nitakuwa na mtaalamu huyu katika kikundi hiki au katika kikundi kingine. Sasa kinachofuata, mimi namaliza kipindi changu kwa leo kwa kuvaa ili dumu la kupigia dawa na mimi niingie kwenye kupiga dawa. Mzee, sasa inabidi wewe ndio uwe mtangazaji sasa hivi, mimi nichape dawa.
Sawa.
Kwa heri, tukutane kipindi kijacho.
Hey, kilimo bora cha mboga mboga na matunda, faidika sasa. Hey, kama matikiti papa, na viazi wewe papa, na miogo papa, na michungwa wewe papa, na mananasi papa. Zanzibar sisi matajiri, hey, matajiri mama baba, hey, changamkia fursa sasa, kilimo bora.